Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Leo hii tunamzungumzia msanii maarufu Bwana Diamond Platnumz almaarufu kwa jina jingine anafahamika kwa jina la Nasibu Abduli. Ni kwamba ameitika wito wa serikali ambao ilimtaka kuhudhuria kwenye tamasha la utamaduni wa Afrika Mashariki linalokwenda kwa jina la Jama Festival ambalo limeanza Septemba 21 na litaisha Septemba 28 mwaka huu 2019. Sasa wito huo wa Diamond ulitolewa na hivi karibuni tu na Waziri wa Habari na Sanaa na Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo ni kwamba alimtaka mwanamuziki huyo mahiri kuhudhuria uzinduzi wa tamasha hilo Septemba 22 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba alikubali wito huo na pia vile vile akasema kwamba atakapomaliza show yake ya Iringa atarejea kwa ajili ya tamasha hilo. Ni kwamba Diamond Platnumz alikuwepo Iringa kwa ajili ya kutoa show, ambapo ni kama kawaida ni kwamba kulikuwepo kuna ule mwendelezo wa show au tamasha la Wasafi Festival, ambapo ilikuwa Diamond Platnumz alitakiwa kuperform Iringa, lakini kutokana na wito huu akasema kwamba baada tu ya kumaliza hilo moja kwa moja atakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kuhudhuria katika uzinduzi wa tamasha hilo la Jama Fest. Sasa ni kwamba ndugu zangu wa Iringa, poleni kwani hatutokuwa na after party. Ni kwamba ili itafanyika siku ya Jumapili jioni, hivyo tutakuwa na show moja tu pale Samora Stadium ili kujiandaa kijana wenu siku ya Jumapili ni wahi Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya balaa aliloandika. Hivyo ndivyo jinsi alivyoandika msanii huyo Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya show tu. Baada ya kumaliza show Iringa, moja kwa moja alitakiwa awasili Dar es Salaam kama vile alivyoagizwa na waziri wa michezo Harrison Mwakyembe. Na Diamond Platnumz basi moja kwa moja alikiri wito huo, na ambapo baada tu ya kumaliza show kule Iringa moja kwa moja alidondoka Dar es Salaam siku ya Jumapili, yani leo. Na kilichotokea pale kilikuwa sio kitu cha kawaida. Ni kwamba Diamond Platnumz alipotoa show watu walifurika, walisogea uwanjani na kutoka katika majukwaa, kelele zilikuwa nyingi. Na pia vile vile kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi ni kwamba baada ya baadhi ya mashabiki kuwa walikuwa wakiimba kwamba Konde Boy amefulia. Ya watu wengi sana walikuwa wakiimba hivyo kwa kumaanisha kwamba Konde Boy amefulia. Je, hiyo ndo kitu ambayo, hiyo ndo na klipu ni nyingi sana zimesambaa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, zikionyesha watu wakiwa wanaimba hivyo, wakimaanisha kwamba uamuzi aliochukua Harmonize almaarufu kama Konde Boy ni kosa kubwa sana, na kwa hiyo atapotea katika game. Je, wewe unazungumziaje maneno hayo ya watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba Konde Boy amefulia baada ya kutoka WCB, baada tu ya kuona ile mobu iliyoibuka baada ya Diamond Platnumz kuwasili pale, watu wakasogea uwanjani na kutoka katika majukwaa walipokuwa wamekaa, ukilinganisha na ile mobu au tuseme zile shangwe ambazo alishawahi kupata Harmonize baada ya kufanya kitu kama hicho alichofanya Diamond Platnumz kuhudhuria katika uwanja wa Taifa. Ukitazama shangwe ni tofauti kabisa, Diamond Platnumz amepata shangwe zaidi. Je, wewe ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako. Je, unazungumziaje? Unaungana na watu waliosema kwamba Konde Boy amefulia au una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile usisahau kusubscribe ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. That's it. Your boys out.